Basi karibu sasa tuzungumze kuhusu maisha, na hapa tupo katika wasaa Maisha Halisi, na asante kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, karibu sana. Na mimi nimetulia sasa tuweze kusogea wote katika kile kisa mkasa maisha ya rafiki anaitwa Sesi. Kama ndo mara ya kwanza basi unaungana na sisi, nikwambie karibu sana, wala hujachelewa. Ndo kwanza leo tuko sehemu ya tatu. Yes. Na Sesi anatamani kutueleza yale ambayo ameyapitia bila kupoteza wakati. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Sesi anasema mama yake mdogo huyu anamuelezea watakapofika wanasafiri, basi mama zake wadogo wengine watamwambia. Sesi anasema mimi na shauku ya kumjua baba yangu, ndio natamani kumfahamu baba yangu, kwa sababu sasa mimi mama ndo ameshatangulia mbele zake, mimi nipo na mama zangu wadogo, na sasa ni wakati ambao naamini kwa muda ambao niko nao, kwa sababu nimemaliza kidato cha 4 kwa nyakati hizi, basi wakati nasubiria matokeo ni vyema mimi nikafanya taratibu zozote niweze kumfahamu baba yangu. Kwa muda mrefu, kwa miaka yote mimi simjui baba yangu kabisa. Lakini mama mdogo ananiambia basi tunasafiri huko tunakuelekea, basi nitawaambia mama zangu wadogo, yani wakubwa zake na huyu mama yangu mdogo. Yes, kwa hiyo hawa wanaweza kunipa kumfahamu baba yangu. Ndio Sesi anasema safari ikafanyika kweli, tukafika salama. Mimi shauku yangu kubwa, yani hata sitaki kusikia chochote tofauti na baba yangu, niweze kumfahamu baba yangu, niweze kumjua baba. Ndio Sesi anasema tumefika, na tumefika kwa sababu ya mambo ya kitaratibu za kifamilia na nini. Kwanza niweze kufahamu pale ambapo amepumzishwa kipenzi mama yangu, kwa sababu wakati mama anafariki basi mimi ndo nipo katika namna ya mitihani. Sisi anasema nipo kwenye mitihani, niliumia sana, lakini lazima maisha mengine yaendelee, lazima maisha yaendelee. Sisi anasema nilifika na nikaona sehemu ambayo amehifadhiwa mama yangu. Sisi anasema lakini zaidi ni kuhusu baba. Nakumbuka wakati umenileta hapa niliumia sana. Nakumbuka mama yangu mdogo, kuacha huyo ambaye nimekaa naye, ndugu zake wengine na mama yangu ambao nimewakuta huku. Mmoja wapo nakumbuka aliniambia, Sesi, maisha lazima yaendelee. Ndio tunapoteza wapendwa wetu, tunapoteza watu wetu wa karibu, lakini hatuwezi kusema maisha ndio yamefika mwisho. Tunza sana kile ambacho mama amekiweka ndani yako, sio kingine, elimu, elimu, elimu. Mama yako mpaka anaondoka alikuwa anatusisitiza tukuzingatie sana. Nikamwambia baba, je, kwani baba yangu mimi yuko wapi? Kwa nini mama hataki kusikia chochote kutoka kwa baba? Mama alikuwa hataki kusikia chochote kutoka kwa baba yangu. Baba yangu alimtenda nini mama? Na baba yangu yuko wapi? Sasa nasema nakumbuka mama mdogo akaniambia, tena huko mbele, huko hapa sehemu ambayo ndipo mama yako amelala, usije kuongea tena huko alipo. Kama anayaona haya basi atakuwa anaumia sana. Sesi, nikuulize swali mwanangu. Ndio, niambie. Kwani kuna chochote ambacho umepungukiwa wakati uko na mama kabla hata mama hajapata kuugua? Nikamwambia ndio. Nini iko? Nimepungukiwa, sijawahi kumuona babangu. Mapenzi ya baba shuleni, wenzangu wanaweza wakatembelewa na baba zao, wanaweza wakaletwa na baba zao. Hata wanapotumwa wazazi, sio kila mtu analeta mama, kuna mwingine anakuja baba. Najisikia fahari sana, huwa najisikia kama ndo mimi ningejisikia furaha sana. Namisi sana, namisi sana. Kuna mambo ambayo natamani na mimi niseme Babangu yuko wapi? Sisi anasema mama mdogo akaniambia, sasa kwa namna ambayo mama yako amekupambania, kwa namna ambayo mama yako amesimama kukutetea, sidhani kama kuna nafasi ya baba kwenye maisha yako. Lakini baba yako yupo. Yupo. Cha ajabu hata kwenye mazishi kwa mama yako hakufika. Sasa sijui kama unataka uende tofauti na mawazo ya mama yako. Hakufika. Sisi anasema nikamwambia, kwani kulikuwa kuna nini kati ya baba na mama? Tofauti gani ambayo ipo kubwa mno mpaka mtu ashindwe kufika kwenye mazishi? Mama yako alikataa. Mama yako alisema kabisa endapo siku atakapolala, siku atakapofariki, basi asije kabisa huyo mwanaume kumzika. Asije. Lakini sisi sijui nitakachokifanya ama tutakachokifanya sisi, hatuwezi kukunyima haki yako. Lakini zingatia, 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 zingatia maelekezo ya mama yako tangu yuko na wewe, na hata alipokuja huku tulipokuwa tunamuuguza, kauli yake ni ile, hajawahi kubadilisha. Hataki kabisa. Alikuwa hataki hata kukukutanisha wewe na baba yako. Sababu siwezi mimi kuzungumza kuharibu ufahamu wako kwa kuzungumza baya lolote la baba yako, kwa sababu swala la mahusiano ni swala la watu wawili. Yaani mambo ya watu wawili, baba na mama. Kwa hiyo siwezi mimi kusema dada yangu alikuwa mbora zaidi kuliko shemeji yangu, pengine shemeji yangu alikuwa mbaya. Siwezi mimi kuzungumzia kwa sababu ni wazazi. Lakini wewe una nafasi ya kuzingatia maneno ya mama yako na katika namna ambayo pale utakapofahamisha baba yako yuko wapi. Hivyo kabisa. Sisi anasema tulitoka eneo hili tukawa tunarudi nyumbani sasa. Sisi anasema tumefika hapa, mama mdogo aliingia ndani. Nakumbuka alitoka na picha. Ndio. Akaniambia babako ni huyu hapa. Babako ni huyu hapa unayemuona. Nikamwambia yuko wapi sasa? Akaniambia sawa. Ana mji wake. Ana mji wake Tanga. Kifika tayari ana familia. Sijui utawaita ni wadogo zako ama ni dada zako, lakini ninachokifahamu mimi ndio hicho. Ana familia, kwa hiyo yeye anaishi Tanga. Sisi anasema nikamwambia sasa ananifahamu mimi, yani kuna ambacho kinaendelea kwangu anakijua. Ndo hapo ambapo mimi Sesi sasa nimesema nikueleze. Wewe si ni mwanangu. Ushawahi kuona chochote au mama yako ametoa chochote akasema kimetoka kwa babako? Lakini ndo nakueleza. Watoto wake wanasoma, familia yake inaendelea vizuri. Si mtu mwenye dhiki. Sio mtu mwenye dhiki. Kwa hiyo kuna maisha kwake yanaendelea. Lakini kufahamu wewe upo, lazima afahamu. Si ni mtoto wake bwana. Hanafahamu. Ina maana kwa miaka yote tunaishi maisha yale ya tabu na mama, baba yuko. Ndio. Yupo. Sasa dada zangu hapa wako bize bize, nisikufiche. Lakini nitakachokifanya mimi nitazungumza na mama yako mdogo hapa mwingine. Aseme na huyo baba anakuhitaji, mkaonane, ukamuone.
Akuone kwa sababu umetusumbua sana. Lakini pia atume nauli. Atume nauli, nitakupeleka. Tutasafiri, tutaelekea huko ili uweze kwenda kumuona huyo babako. Sisi anasema nikamwambia mama mdogo nitashukuru sana. Nyie ndio watu kunisaidia. Nyie ndio watu kusema chochote na mimi nitakuwa nipo katika namna ya kuweza kufurahi. Kuwa na familia bado mimi sio ni sababu ya mimi kuona sipaswi kukutana na babangu. Wale wanamuita baba na mimi nitamuita baba. Ni baba yangu. Sesi anasema mama mdogo akaniambia hakuna shida. Ni katika namna tu ya wewe kukwambia kile kilichotokea hapo mwanzo, kinachoendelea lazima ufahamu pia. Sawa. Basi subiri warudi, nitazungumza nao, watatupatia nauli, basi wote tutaenda. Sesi anasema nakumbuka muda ulisogea. Hii siku iliyofuatia ni siku ambayo mama zangu wadogo wote wako nyumbani. Ina maana hawaendi kwenye biashara zao, hawaendi kwenye mishemishe zao. Sisi anasema nakumbuka mama mdogo mmoja akaniambia kitu. Akaniambia nimeambiwa unataka kwenda kumuona babako. Sasa sisi tutakupakia kwenye gari. Tutakupa maelekezo, tutakupatia na simu, kila kitu. Utaenda kukutana na baba yako. Wewe ni binti sasa. Sio mtu wa kuongozana na mtu. Hatutaki. Sisi anasema nikamwambia kwa nini mama mdogo? Hapana. Unajua mama yako alishakataa. Sasa na hapa tunaingia kwenye masuala ya safari. Haya, tupande gari. Tuende huko mbele ya safari tuvunjike miguu. Nani anataka? Hivi unajua mama yako alikataa kabisa. Akasema niwe hai niwe nimekufa. Maneno kama sisi kwa kweli hapana. Sio kila neno linazungumzwa neno la kupuuzia. Tushaona wewe ni mdogo sana. Hujui chochote sisi. Tushaona vitu vikitokea kwenye familia za watu kwa sababu ya kukaidi kaidi vitu. Sidhani kama mama yako alisema kabisa pengine umchukie baba yako au nini, ila swala la kukutana, swala la mtu sijui wewe baba yako akuchukue uende kwa baba yako. Alisema wewe ni wa hapa, wewe ni wa huku kwetu kabisa, usije ukatoka kabisa. Lakini sasa kwa sababu ndio hivyo umetaka, wewe ni binti bwana, tuweze kushindana na wewe sasa, lakini lazima tukueleze hali halisi. Umenisikia? Atapigiwa simu babako, atatuma nauli, utaenda. Tutakupakia, tutakupandisha, utaenda. Sisi anasema nikamwambia sawa mama. Kwa hiyo unakubali kweli? Huogopi? Nikamwambia sasa mama, mimi niogope nini? Kwenda kumwona babangu niogope? Jamani huyu mtoto, au usikute babako amekuchezea huko Tanga. Usikute amekuchezea. Yaani wewe umebadilika kabisa. Mbona unang'ang'ania sana? Mbona umechechamaa sana baada ya mama yako kufariki? Unang'ang'ania baba baba. Baba baba. Usikute yale mambo ambayo mama yako alikuwa anayazungumza hapa, usikute ni ya kweli. Ni kama mama alikuwa anasema nini? He, hapana kwa kweli. Nimenyosha mikono, sitaki. Sitaki. Maisha ni matamu, ubaya kutangulia mwenzangu. He? Nikamwambia mama mdogo, kwani kuna nini? Hapana, mama yako mpaka anaondoka. Anasema baba yako atakuwa ndo amemfanyia ubaya. Tulizunguka sisi. Mama yako wakati mwingine tunacheki, yani mama yako ameugua kitu ambacho sisi ukituuliza mama yako ameumwa nini, sisi hatuna jibu la kukueleza. Lakini mpaka anapoteza, mpaka mama yako anafariki. Anasema baba yako ni mshirikina, baba yako ni mtu mbaya. Tuna mashaka kwa kweli. Kama hajazipindua akili zako wewe. Sesi anasema mimi ni mama mdogo, Mimi naomba tu nikamwone babangu. Hayo mnaonieleza mimi sijui, nataka nimuone baba yangu. Sisi anasema mama mdogo kweli aliwasiliana na baba, yani kama vile vile ilivyopangwa, baba akatuma nauli. Nakumbuka baba alisema, akamwambia mwanangu aje tu, wala hakuna shida, hakuna hata haja ya yeye kuja na mtu, na hakuna mtu anayepotea mchana bwana. Binti aliyemaliza form 4 apotee? Huyo atakuwa apotei, huyo atakuwa anaenda sehemu ambayo amepanga yeye kwenda wapi. Sesi anasema basi mimi nilikatiwa tiketi ya basi, naelekea kwa baba yangu, naelekea Tanga, naenda kwa baba yangu. Moyo wangu uko radhi, moyo wangu na amani kabisa, najisikia kabisa niende kwa baba. Yaani mtu yoyote aongee kitu nikamuelewa. Mama zangu wadogo wenyewe wamechoka, wamechoka kabisa. Sesi anasema nakumbuka niliingia ndani ya basi, safari ikaanza kuelekea Tanga, naenda kwa baba, naenda kwa babangu. Ndio mama amenilea, ndio upande wa mama amepambana sana kwangu mimi, sawa, lakini natamani kumuona baba yangu, natamani kumfahamu baba yangu, natamani nikutane na baba yangu. Utoniambia kitu nikuelewe. Yaani mimi natamani nimuone baba, ndio natamani nikutane na baba yangu. Sesi anatueleza haya. Sesi anasema safari ni safari, lakini nashukuru Mungu nikafika salama. Nimepewa simu na niko njiani, mara zote nawasiliana na baba, na kweli nimefika, baba akanipokea. Kwa mara ya kwanza namuona babangu kabisa hivi kwa macho. Ndio nimemuona kwenye picha, lakini sasa namuona live babangu ananipokea. Sisi anasema nilimrukia babangu kwa furaha. Nakumbuka babangu alinikumbatia. Babangu aliniambia kitu. Akaniambia leo Mungu ameruhusu tuweze kuonana kabisa baada ya miaka mingi, baada ya mambo mengi kutokea. Nakupenda sana binti yangu, nakupenda sana mwanangu. Twende nyumbani, twende nyumbani, twende nyumbani. Sisi anasema nikamwambia asante baba, mimi nina furaha kweli kweli kukutana na baba yangu. Sisi anasema nimefika nyumbani. Sisi anasema baba akanitambulisha. Nakumbuka nimemkuta mama humu ndani. Baba akasema huyu ni mama yako na una kaka zako. Kwa hiyo wewe peke yako ndo mdada, wewe peke yako ndio dada. Na kaka zako watatu. Una ndugu zako watatu. Sisi anasema huyu baba ana watoto wa kiume, yani baba yangu mimi wote wa kiume watatu. Kwa hiyo mimi humu ndo dada, mimi humu ndo binti. Sisi anasema mama huyu alifurahi sana. Akasema nina mdada mzuri, nina mdada mrembo, nina kabinti kumbe. Karibu jamani, karibu. Nikamwambia asante mama. Sisi anasema nikatambulishwa hapa vizuri, umenipokea kwa upendo kweli kweli. Sisi anasema nafsini mwangu nashuhudiwa. Jamani, mbona kama watu wana upendo? Tofauti iko wapi? Ubaya uko wapi ambao mama alikuwa anazungumza kwa baba? Babangu mbaya, lakini nyumba inaonekana, mbona inaonekana ni watu wanaojiweza. Kwa nini baba alikuwa anihudumie? Sijui. Sisi anasema siwezi kuyauliza yote kwa sababu ndo kwanza nimefika na ndo kwanza mimi nimekutana na baba yangu. Sisi anasema nina furaha sana. Nina furaha, niko hapa, nimepokelewa, nikaonyeshwa chumba ambacho cha kwangu, talala. Sisi anasema maisha lazima yaendelee. Nimekaa hapa sasa, nakumbuka baba akanieleza lazima upate nafasi ya kuangalia, kutembea kidogo, sikae sasa ndani, tembee. Sisi anasema mama alikuwa anafurahi sana, huyu mama ambaye nimemkuta humu ndani. Akasema kwa kweli sasa uringe na binti yako sasa. Baba yako alikuwa anakutaja sana. Baba yako alikuwa anakukumbukaga kila siku. Akila chakula anasema nakula chakula hiki, sijui kama mwanangu naye anakula chakula hiki huko aliko. Hatimaye umefika sasa.
Yaani inabidi babako aringe kwanza na wewe. Nikamwambia kweli mama? Ndio. Alikuwa anakutaja huyu. Hey. Yaani na hivi tena mdada mwenyewe kabisa, yani sema na mdada wangu na kabinti kangu jamani, mtamuona siku moja. Sisi anasema kweli mimi na babangu tulipata nafasi ya kutembea, lakini katika matembezi yetu nakumbuka siku nilimwambia baba, nilimwambia baba, kwa nini, kuna nini kilikuwa kati yako na mama? Sisi anasema baba aliniambia kitu. Akaniambia kuna siku nitakueleza, lakini sio sasa. Kwani ulipitia changamoto zozote wakati uko na mama? Nikamwambia ndio. Mama alikuwa anatafuta pesa kwa tabu sana, na wakati wewe una maisha mazuri kama haya, kwa nini ulikuwa unisomeshe na unasema unanipenda? Kwa nini pesa ilikuwa inapatikana kwa tabu sana? Baba, nikikumbuka natamani hata kulia. Ilikuwa hivi kidogo tu baba, hivi kidogo baba, nibakwe kwa sababu ilikosekana ada. Kuna wakati ilikosekana ada baba. Baba, nikikumbuka naumia. Huyo mama sasa aliingia ndani siku hiyo kwa huyo mwalimu, mke wa mwalimu alinichoma na pasi baba. Nina alama hadi leo kwa sababu yote nakutafuta ada. Na wewe babangu upo unaniambia eti mlikuwa mnakula, sio unanikumbuka baba kweli? Au kwa sababu mmeniona hapa unafanya nikumbuke maneno ambayo mama alikuwa anayasemaga. Alikuwa anasema maneno gani? Mama alikuwa hataki kabisa nikitaja jina lako. Mama kama hata na kitu anaweza taka nirushia. Alikuwa hataki kukusikia kabisa. Na wewe kumbe huku na maisha kama haya. Sisi anasema nakumbuka baba aliniambia kitu. Baba akaniambia sasa hela ya mchawi inapokelewa. Nikamwambia mchawi? Pesa ya mchawi inapokelewa. Pesa ya mwanga inapokelewa. Mimi nilipigwa marufuku kabisa. Senti 5 yangu yoyote nisije nikaituma kwenye huduma yoyote inayokuhusu wewe. Kwa sababu mimi, mama yako, mama zako wadogo, familia ya mama yako wote walikuwa wananiita mimi mwanga. Mimi ni mchawi. Mimi nataka nimuue mama yako. Nataka nimtoe mama yako. Mimi ni mshirikina. Sasa mimi nilishindwa kweli. Sio kwamba nilikuwa sioni, nilikuwa naona unayoyapitia yote. Baba, ulikuwa unanionaje sasa wakati unasema wewe sio mchawi? Sese, mimi ni mzazi. Ukipitia chochote kibaya unafikiri mimi sitapata, nafsi yangu itanipa? Lazima kuna namna nitajisikia tofauti. Wewe ni mtoto wangu. Baba kweli. Sasa baba, mtu anakuhitaji mchawi na kweli wewe sio mchawi. Yaani kwa nini wakuite hivyo? Kuna mambo gani pengine uliyaona kwako? Una maswali sana Sese. Hey baba, kwa sababu ndio umeniambia mimi kwa sijui chochote. Na mimi nilikueleza kwa uchungu na nilikuwa nayapitia na ndio unaniambia. Sese anasema baba yangu akaniambia kitu. Akaniambia mimi kuna misingi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa navifuatisha. Siamini kama mimi nikiwa natengeneza dawa kwa ajili yangu, natengeneza tiba zinazonihusu mimi, kwamba mimi ni mchawi. Bibi yako alikuwa anatusaidia sana. Sasa dawa ambazo hazimdhuru mtu mwingine, tiba ambayo ni kwa ajili ya mtu binafsi, Unaweza ukaita ni uchawi? Wewe ni binti mdogo sana, ni mtoto wangu. Unaweza sasa nikaongea usinielewe naongea nini, lakini kiufupi kuna mambo ambayo tunayaita sisi ni tiba, dawa kawaida. Wakati mwingine tunasema hapa pengine ni mtu unazima uwe na unatumia kwa ajili ya shida yako binafsi. Unaweza ukasema kwamba huu ni uchawi. Sasa mama yako alikuwa hataki kabisa, sijui masuala ya kujifukiza, sijui masuala hataki kabisa, yeye anaita uchawi, kujifukiza. Ndio maana nikasema wewe ni binti, ni mtoto wangu, huwezi kuelewa chochote. Ndugu zako wote wale wanaelewa. Ndio maana tunaendelea vizuri, tuna maisha mazuri kwa sababu hiyo. Sisi anasema Sisi anasema mimi baba ananieleza vitu ambavyo mimi hata simuelewi. Mimi simuelewi. Sisi anasema lakini nakumbuka baba akaniambia kitu. Akaniambia sasa kwa kuwa umefika utaona nafasi ya baba kwenye maisha yako. Kwa kuwa sasa mama hayupo utaona nafasi yangu mimi kwenye maisha yako. Nikamwambia hapana baba, usiseme hivyo, kwani unafurahi kuona mama hayupo? Sisi bwana, sisi bado wewe ni binti, bado pia ni mtoto, ndio maana unauliza maswali ya kitoto sana. Sasa mimi nitafurahije mtu hayupo? Kwani mimi ni Mungu ndo nilipanga mama aondoke? Hapana. Hakuna binadamu anaweza kufurahia binadamu mwenzake, yani pengine amefariki, hata kama tulikuwa tuna tofauti. Si kwamba ni mbaya. Kila mtu ambaye anataka mabaya yake na mazuri yake. Huoni kaniachia binti mzuri? Kaniachia alama. Mimi pale ni watu wanadhani mimi nina kina baba tu, yani nina kina kaka tu. Walikuwa juu kwamba nina mtoto wa kike. Sasa huoni kama nina furaha sana? Mama yangu umekuja. Wewe ni mama yangu. Kwa hiyo ninamshukuru kwa kunizalia mama. Sasa kwa nini mimi ni mchukie? Yaani nifurahie mama yako kuondoka? Hapana. Sisi anasema nikamwambia baba, sasa shule nitasoma wapi? Sisi anasema baba akaniambia kila kitu kuanzia sasa kitakuwa sawa. Hutopata changamoto tena zozote. Lakini baba, mama sijui kwa nini alikataa kabisa nisikutane na wewe. Unajua aliwakanya hadi mama zangu wadogo. Aliwakanya kabisa. Hawatapata shida kweli? Kwani mtu akikataa kitu chake alafu akafariki, hivi kikifanyika itakuwaje baba? Naogopa. Sasa baba akaniambia hakuna chochote. Wewe unaamini mtu akishaenda anarudi? Kwamba atarudi atakuja kuchapa viboko? Kwamba nilikwambia usiende kwa babako kaenda? Kwamba niliwaambia msimuonyeshe Sesi kwa babake mkamuonyesha, kwamba mama zako wadogo watachapa viboko? Hapana. Hakuna ushirika wowote kati yetu sisi na waliokufa. Nikamwambia sawa. Si utakaa hapa? Nikamwambia ndio baba. Kwa hiyo natamani kurudi kwa mama zako wadogo? Labda kuwasalimia tu. Sawa, basi utakaa hapa, tutakaa wote, tutakaa na ndugu zako. Sawa. Nikamwambia sawa baba. Sesi anasema safari mpya maisha yangu ikaanzia hapa. Nikiwa kwa baba hapa, ninaishi na baba yangu mzazi. Sasa nimefanikiwa kumpata na nafurahi kweli kweli. Baba yangu walikuwa wanazungumza mengi, mama zangu wadogo, mama yangu pia alikuwa hataki kabisa kusikia. Lakini mimi naishi na baba yangu, naona yuko sawa. Yuko sawa kabisa. Sijaona shida yoyote kwa baba. Sesi anasema zaidi sana naona mambo yanazidi kuwa mazuri. Yaani mimi nasoma, nakumbuka Sesi anasema nilipelekwa shule kuendelea, nikamaliza hadi kidato cha 6. Sesi anasema nikaenda chuo, mimi nasoma binti, naona mambo kwangu yanaenda. Sasa ni miaka imesogea, Tangu naishi kwa baba naona mimi mbona napata huduma zote sahihi, sisikii baya lolote ambalo nakutana nalo. Mama huyu ni mama ambaye ananipenda sana, mama yangu mlezi, mama yangu ambaye yeye tunaita mama wa kufikia. Nimemkuta hapa, mama yangu wa kambo, lakini tuna upendo, yani sisi tunapendana kwelikweli. Sisi anasema unajua tena maisha lazima yaendelee. Mama zangu wadogo tunasalimiana na waheshimu mama zangu. Sisi anasema siku zimesogea, mimi nipo chuo sasa, namshukuru Mungu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na kuendelea mpaka namaliza masomo yangu ama elimu yangu. Sisi anasema lazima katika maisha basi kuna kutana na marafiki, na mimi ni binti ndio, na katika nafasi ambayo niko nayo sasa hivi ni binti ambaye sasa ni binti mkubwa, namaliza chuo, lakini penda marafiki. Ninaye rafiki nimekutana naye hapa chuo, rafiki ambaye wa kiume. Sasa tumekuwa wachumba na sasa tunatamani kuweza kuweka mambo yetu rasmi, kuyahalalisha. Ndio hapa fahamu kwetu na mimi niweze kupafahamu kwao, yani taratibu zote zile ambazo naona na nafasi ya kuwa na mwenzangu sasa. Sasa anasema mwenzangu yeye huyo kwao wana namna ya maisha yao. Ndio sasa anasema mimi na mwenzangu tumepanga mambo. Nimepanga kwamba atakapomaliza hapa basi tuko mwishoni, tutakapopata ajira basi taratibu zote za masuala ya ndoa ndio zitachukua nafasi, lakini kwa sasa tubaki kwanza hivi kama wachumba kawaida, lakini taratibu za ndoa basi tutakapopata kazi. Lakini mwenzangu akasema hapana, yeye kwao amekuja hapa kusoma, lakini ni watu wenye hali nzuri kiuchumi, yani ni watu wenye uwezo. Kwa hiyo yeye apate kazi asipate kazi, kuna vitu vingi, miradi ya huko kwao anaenda kuisimamia. Kwa hiyo sana sana ni mimi labda. Sasa anasema nakumbuka huyu mpenzi wangu akaniambia kitu. Huyu mwanaume akaniambia, mimi natamani nifanye mambo, unapotoka hapa basi tufunge ndoa, kazi, ajira itakufuata ukiwa ndani. Sasa anasema nikamwambia, lakini mimi pia ni binti ambaye natazamwa. Sasa ni binti ambaye sijatokea familia kama ya kwenu. Kwetu ndio kuna maisha ambayo tuko nayo, shukuru Mungu, lakini hatupo kama kwenu. Sasa mimi sitamani niwaangushe wazazi wangu, angalau nao hata wapate pate matunda. Ingawaje babangu ategemei kutoka kwangu chochote, kwa sababu bado ana chanzo cha kipato, bado yeye anaweza akapambana. Lakini sasa yani unioe moja kwa moja hata sijaingia kwenye ajira, hapana. Sasa nasema, lakini mwanaume akaniambia, sasa mimi tunaposikilizana hapa ndivyo ambavyo tunaenda kusikilizana tukiwa ndani. Mimi kama mwanaume natamani iwe hivyo. Sasa anasema sikuwa na namna. Nakumbuka nilipata nafasi ya kumshirikisha mama yangu huyu, mama yangu mlezi, nilipata nafasi ya kumshirikisha mama. Nakumbuka aliniambia kitu. Mama akaniambia, kwa nini mapema sana? Nikamwambia mama, ndio hivyo mwenzangu, sasa mtaishije sasa? Yaani mtoke chuo moja kwa moja ndoa, huna kazi hana kazi, mtaishije? Nikamwambia mama, yeye mwenzangu kidogo mambo ni mazuri kwao pia. Kwani wewe hapa kwao mambo ni mabaya? Sisi si tunakula, si tunaishi. Nikamwambia ni kweli mama, lakini sijui, lakini naona mapema mno. Nikamwambia mama, lakini Baraka. Akaniambia ni kweli Baraka, lakini ni mapema sana, mapema mno. Ni nani huyo mwanaume? Ni watu wa wapi? Kwao ushawachunguza? Nikamwambia mama, nafahamu kwao hawanijui, ndugu zake baadhi wanafahamu, tuna mahusiano kwa sababu tuna mahusiano kwa muda sasa.
Kwa hiyo mmeona mnaweza mkaenda pamoja. Nikamwambia ndio mama, hana shida yoyote. Sawa basi, mimi nitasema na babako, nitasema naye na wewe, kwa sababu ni rafiki mkubwa sana na babako. Ukipata time pia utashare naye. Si unakuja? Nikamwambia ndio mama, fika. Sasa nasema nilimwambia mpenzi wangu natamani kwenda nyumbani, natamani kwenda Tanga, nikasemezane na wazazi. Sasa nikazungumze na babangu. Babangu ni rafiki yangu sana, na babangu ni rafiki yangu, tukikaa pamoja karibu nizungumze naye, na mimi nitafurahi sana jambo hili la Baraka. Babangu atafurahi sana. Sesi anasema kweli. Nakumbuka nilisafiri, nilielekea nyumbani kwa ajili ya kwenda kuzungumza na baba. Sesi anasema nilikuwa na furaha sana kwamba nitakaposema na babangu, babangu atafurahi kweli kweli. Sesi anasema lakini cha ajabu, siku ambayo nazungumza na baba juu ya jambo hili la Baraka, Sesi anasema nakumbuka baba aliniambia kitu. Akaniambia ni mapema sana, mapema mno, hata sisi bado hatujawa na kazi na wewe. Nikamwambia baba, kazi gani sasa? Yaani utoke chuo moja kwa moja kwenye ndoa? Hapana. Kama nakupenda basi mwambie asubiri. Kama familia tuna mengi na wewe kwanza. Halafu hujakaa na mama yako, bado masuala ya ndoa wewe hujayajua, bado utoke chuo moja kwa moja uingie kwenye ndoa, una elimu gani ya ndoa? Ushajua hata mwanaume unaweza kuishi naye vipi? Hapana, bado tuna kazi na wewe. Sesi anasema.